Tupo na Jitu la Kale. Pambano limemalizika, umepoteza pambano. Sababu, shida, alikuzidi wapi?
Sijapoteza pambano kwa sababu ni accident tu imetokea, kwa sababu kwanza nilikuwa na mudu, umeelewa? Nilikuwa na mudu jinsi alivyokuja yeye, mimi nishamjua, umeelewa? Ndio maana kwa niumizi kichwa. Nilikuwa na scape vizuri, umeelewa? Nilikuwa namtafuta mwacha endelee kuja. Sasa wakati na scape na udini, bahati mbaya tu mguu, kwa sababu ni accident, sijapigwa na hajanipiga.
Lakini silikuwa ngumi ambayo imekukuta ikasababisha uende chini.
Hapa sio ngumi.
Kumbe ilikuwa nini imefanya uende chini? Upepo.
Haja ngumi, ile sio upepo chief. Ila alivyokuja wakati narudi na scope rudi nyuma. Sawa? Katika scope rudi nyuma mguu ukakanyaga vibaya. Umeelewa? Kama kuta pale nilivyotoa chini, hana ngumi ya kunidondosha. Yaani ngumi ya kunipiga jitu nikadondoka hana.
Yeye amesema alikupiga ngumi ya kidevu shehe, ukaenda chini.
Wazee, kwani clip si zipo? Eh? Kwani clip si zipo? Kila mtu sasa kaangalia clip akaangalia kwamba kuna ngumi alinipiga kanigusa. Eh? Hivi hicho kidevu ambacho kunipiga mpaka kikaenda chini kwa mdomo wangu uliokuwa nao huu hapa. Ningeweza kuzungumza hivi kitu? Kama endapo angenipiga kidevu mpaka niende hivi mwili huu mpaka nipige niende chini bro.
Asema
Sio kweli.
amesema yupo vizuri kwa sababu anataka mabondia wakubwa kama akina Twaha Kiduku, hiyo inadhahirisha wewe umuweze hata kidogo.
Hizo ni propaganda za maneno. Hana uwezo huu. Yaani kwanza hata jitu mwenyewe haniwezi. Yaani kivyo vyote niko tayari hata kwa kurudiana.
Unataka ni mechi?
Yes, niko vizuri.
Yeye amekataa, amesema hawezi kupiga.
Hajanipiga. Aliwapiga wale wengine, mimi hajanipiga.
Ameshatamba hapa kwamba
Si maongezi yule si mtu wa vichekesho, yule si mchekeshaji.
Amesema yupo rasmi katika boxing.
Yule ni mchekeshaji. Umeelewa? Mimi hata kihitaji, sawa? Tukae mezani mimi narudi na namtwanga vizuri. Umeelewa?
umesema kwamba hajakupiga, mbona katangaza ushindi pale mbele?
Kutangaza ushindi hali watu wameongea ushindi, lakini mimi hajanipiga. Magemu mangapi mnaona ambaye yanakuwa yanaharibika? Kwani ile game ambalo lilitokea extend la Katompa na nani Kidunda, alipigwa Kidunda?
Sasa Jitu.
Alipigwa. Ilitokea hitilafu, mtu aliumia.
Sasa Jitu, kwenye ngumi sio upigwa mpaka ulie ng'aa.
Sasa mimi nimepigwaje?
Mchezo wa ngumi ni mahesabu. Kwa sababu umefika chini, umeshindwa kuendelea, haukuanguka mwenyewe, maana ulikuwa kwenye mchezo.
Nilikuwa naweza kuendelea, niliangalia kwanza afya ya mguu wangu.
Kanuni na mbeba. Yaani sasa matokeo unayakataa kama umepigwa.
Okay, sawa. Kwa hiyo ningerudi ningekosa gadi, sawa, angenipiga ngumi, ningedondoka chini, ndio watu wangethibitisha kwamba ndio nimepigwa.
Alafu tungesema umempiga.
Kwa sababu tayari imetokea hitilafu. Umeelewa? Nikaona siwezi, nikaendelea wakati tayari na nini? Nimepata injury ya mguu wangu.
Anasema amepiga mabonsa wote Tanzania na Afrika Mashariki.
Ana jeuri hiyo. Ndio maana nimesema kama anahitaji hata ana kihitaji, sawa. Game liandaliwe, games bado zipo. Kwani ndio fight ndio mwisho hii? Games haziji kuandaa, sio lazima failures. Popote ambapo kuna sehemu ambayo naandaa game anihitaji mimi naenda. Tena sasa safari yeye sio kwamba sio nini, hata mimi naweza kumuhitaji.
Sasa Jitu la Kale umebeba dhamana, una deni la watunisha misuli wote. Utalipa vipi ili?
Sina deni. Umeelewa?
Alisema kwamba akikupiga wewe utapiga tasnia nzima, na yeye akipiga, na wewe ulisema kwamba ukimpiga umepiga tasnia ya vichekesho na Bongo Movie yote.
Blaza, yale ni maneno yake. Yaani yuko hivi, labda nikwambie siri moja, kitu kimoja. Sawa? Yeye hana uwezo mimi wa kunipiga na mimi hajanipiga. Sawa? Umeelewa? Hajanipiga. Sawa? Hii ni accident imetokea. Umeelewa? Amerusha ngumi, nimescape, mguu umetua vibaya. Sawa? Goti limeteguka, limefyatuka. Kama mnavyoona mpaka sasa hivi nimefungwa. Umeelewa? Sijui umeelewa mpaka hapo.
Tunaelewa.
Alafu mguu huu ndo mguu ambao ni mzima. Mimi mguu wangu mbovu ni huu. Umeona huu? Huu ndo mguu kidogo una tatizo. Umeelewa? Lakini huu ndo ambao nilikuwa na uhofia, lakini bado nilikuwa sasa huu ndo ulioteguka, sio huu.
Sasa Jitu, tumalize ile.
Kwa hiyo niko vizuri.
Jitu tunataka tukumalizie ili wapumzike. Mkali wenu amesema kwamba anahitaji maboksa kabisa kama watatu. Ukimtizama mkali wenu na watu wanaowahitaji, unafikiri ni sahihi?
Hayo ni maongezi tu. Hana uwezo. Yaani kwanza hana uwezo wa kupigana na huyu mtu yoyote aliyomtaja. Kwa sababu ukimtaja Dula au huyu sijui Twa, sawa? Yaani ameenda level nyingine, labda sijui angesema sijui hao wengine wa chini kabisa. Lakini hata wa chini wenyewe bado. Umeelewa? Kwa sababu kwanza mimi na uwezo wa kuruka naye kivyote, kwa sababu mimi ndo mara yangu ya kwanza kupanda kwenye ringi. Umeelewa? Lakini bado alishindwa. Umeelewa? Walioangalia hizo dakika hizo sekunde ambazo nimecheza wameona nimecheza vipi. Umeelewa? Tofautisha mtu ambaye siku ya kwanza anapanda kwenye ringi, hajawahi kupanda. Umeelewa? Analitawala vipi ringi? Akiangalia mimi nilivyopanda pale mara ya kwanza. Umeelewa? Nimechezaje?
Hii ni itilafu ndogo tu, na nilikuwa bado na uwezo wa kumscope na ningeweza kumchapa vizuri.
Pole sana, pole sana kapumzika.
Bwana kapumzike jitu.
Haina shida, tuko pamoja.
Asante sana kwa muda wako.
Ila tu kwamba ninaomba game.
Haina noma.
Unaomba game tena.
Nahitaji nirudie naye.
Faitana.
Tutaongea na Shairoz na Fairoz arudiane.
Yaani anaandaa game kwa sababu hata hivyo game yenyewe hii sawa, na hakika kumpiga, ndio maana nilikubali kwa sababu nimefanya mazoezi wiki mbili tu. Yaani mazoezi nimefanya wiki mbili. Umeelewa? Lakini bado nilikuwa namuweza kwa sababu najiamini. Lakini ingekuwa kama nimekaa ndani ya wiki, ndani ya miezi miwili nafanya mazoezi, yaani round asingemaliza.
Asingemaliza round. Sawa, tunashukuru kwa muda wako.
Umeelewa?
Tunashukuru.
Lakini tuko pamoja.
Asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.